Naibu Waziri wa Afya Dr. Godwin Mollel akizungumza katika uzinduzi wa mfumo wa Afya Tech amegundua kuwepo kwa baadhi ya watu wachache wanaoingiza dawa na kujiamulia bei na kuamua kujipangia bei wanayoitaka, jambo linalopelekea wananchi kuumizwa na bei hizo.
Tumesema huu mfumo wetu utapunguza gharama kubwa sana. Wangapi wanakubali kwamba mfumo utapunguza gharama ya tiba sana kwenye nchi yetu? Si mfumo kuanzia kuibua vifo, kupunguza vifo, kupunguza gharama, kupunguza magonjwa kwenda mbali zaidi, si ndio? Na mambo mengine, si ndio? Lakini kuna gharama moja tunaingia kubwa sana ambayo pia nataka kuizungumzia hapa. Tumeanza kuifanyia kazi na nataka kuwapa taarifa hapa, lakini nataka mheshimiwa na wewe, kwa sababu wewe ndio unasimamia eneo hili, utusaidie nalo kuliangalia, si ndio? Ili tuje na namna ya kubadilisha sheria. Moja, kuna sheria yetu ambayo pale TMDA wanasajili mtu anapoingiza dawa, mfano wa amoxicillin, kuna mtu aliyesajiliwa kuingiza amoxicillin Tanzania. Kuna mtu aliyesajiliwa sijui kuingiza dawa gani. Kuna mtu aliyesajiliwa kuingiza dawa gani. Sasa iki nilichokuja baada ya kuangalia, manake mimi baada ya bima ya afya kwa wote, kazi ya kwanza nimesema sustainability ya mfuko wa bima ya afya tunapata wapi? Sustainability ya mfuko wa bima ya afya tunapata kama tutatengeneza mazingira ambayo gharama za tiba kwenye nchi yetu zitashuka. Tunakubaliana hiyo? Wangapi wananikubalia hiyo ngoma? Mnanikubalia eh? Yaani, lakini Watanzania unaanza kuwaza kwa nini kila ukikanyaga Muhimbili, unakanyaga tu Muhimbili, umefika Muhimbili, hujakaa wiki moja ijaisha, bili imefika milioni 10. Haujawahi kuona hiyo ngoma? Bili imeshafika milioni 10. Wangapi wananielewa hiyo? Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Na ndio maswali rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anatuuliza. Tukawa tunajiuliza hii mambo pamoja na haya mengine tuliyosema, lakini tukaja kugundua mtu mmoja amesajiliwa, yuko pale Kariakoo, amesajiliwa yeye ndiye anaingiza dawa A, B, C, D. Hakuna mwingine anayeingiza. Akienda kwenye kiwanda, kwa sababu ni yeye peke yake, si soko ni lake peke yake, wengine wamekabwa, si ni kweli? Alafu anaamua bei anayotaka. Nikafuatilia dawa moja ya kensa. Dawa hiyo ya kensa tunaweza tukainunua kwa 800,000, lakini tunauziwa milioni 4. Lijamali moja ndio linaingiza yeye yeye, alafu anaamua bei mwenyewe. Umenielewa eh? Alafu tukimpata mtu mwingine ambaye ameenda kiwanda hicho hicho akachukua dawa hiyo akaileta, akataka kuuza kwa 800,000, akiuza kwa 800,000, lile lijamaa linaenda TMDA kushtaki, kuna mtu anauza dawa yangu ambaye hajasajiliwa, afu TMDA nao anaenda kumkamata huyo aliyeingiza dawa kwa bei rahisi. Hiyo nayo sio bangi. Sijui kama unanielewa, si bangi hiyo au hata kama ni sheria, si bangi. Ndio maana nilisema huyu jamaa anajiongeza nje ya nini? Ya box. Yaani kuna sheria lakini kujiongeza, unatakiwa ujiulize, kwani huyu ameleta dawa mbovu, ninajiongezaje huyu? Leo mimi namshukuru Profesa Janabi. Watu wanasemaga mimi nampenda Profesa Janabi, nampendelea, lakini ana akili, sema ana akili na kisenge. Sasa Profesa Janabi akagundua, akawa yeye wakija wale wa jamaa anatafuta dawa anakojua za bei rahisi ili aweze kuendesha hospitali. Wakija wa jamaa kutafuta aliyeleta dawa anawafukuza kwa kutumia maafande wake wa getini. Unaonaje hiyo? Kwa hiyo kaka, nimekuambia hilo hapa. Tunaacha shughuli, twendeni tukaianze. Ni kazi yetu ya kuianza, kwa sababu leo huu mfuko wa bima hata tukafanikiwa tuka roll out yote, haki ya mama kwa bei hizi ambazo tunaingiziwa hapa, tunanyonya hiyo hela ndani ya mwaka mmoja tunamaliza yote. Tuko pamoja jamani?